Katibu katika kitengo cha magereza Daktari Salome Muhia amewaagiza maafisa husika kuharakisha zoezi la kuandaa ripoti inayohusu wafungwa wanaotumikia vifungo kutokana na makosa madogo madogo. Hali hii inadhamiria kutoa nafasi ya kukagua upya kesi wanazokabiliana nazo ili kuwawezesha baadhi yao kutumikia jamii nje ya gereza na kuondoa msongamano wa wafungwa. Akizungumza katika kaunti ya Isiolo, katibu huyo ameshikilia kuhusu haja ya baadhi ya kesi za makosa madogo madogo kukaguliwa tena upya.
Na sisi upande wetu tutatia bidii, tutaendelea kutia bidii. Tumetengeneza huu ukuta, nimeona tuna improve hii kitchen, tutaendelea ku upgrade hizi ward zenyu to make sure mko na kila kitu ambacho mnafaa kuwa nacho, ndio mkiwa hapa hii kweni hii season ya kujitafakari, sisi tutafacilitate hiyo. Tuna employ enough counselors ndio mpate kusaidika, na probation office iko tu pale. Probation officers tumeongezea the number of probation officers ndio waweze kuwa wanawatembelea na kutatua maswala yenu.
In the next maybe 5 years, prisons zitakuwa na half the population if we continue employing probation officers. Sometimes prison officers on that this ni kama utapoteza kazi. Ukiwa kazini hautapoteza. Wacha tuandikiwe probation officers so that we have watu wachache wakiwa ndani ya jela, kwa sababu akireview sentence yao na madam charge aangalie kesi zao, then they go out.
Naam, na chama cha